Na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amewaonya mawaziri 10 walioteuliwa na kamati ya utendaji ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kwamba watakabiliwa na sheria iwapo watajihusisha na visa vyovyote vya kupokea rushwa. Naam, tupate habari hiyo kwa kina.
Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa viongozi wao, Gavana Mandago alisema kuwa serikali yake haitashirikiana na kiongozi yeyote mfisadi kazini.
Tunalaumiwa mara mingi kwa sababu ya ukosefu wa utendakazi wa wafanyikazi ya serikali ya kaunti. Na mimi na waheshimiwa MCAs tumesema raundi hii kila mtu afanye kazi yake. And I want to tell my county assembly, there are no apologies when you perform your oversight function. This time ukirecommend mtu aende nyumbani, I will not even ask why. Watu wanaenda.
Vilevile Mandago alionya maafisa hao dhidi ya kujihusisha na siasa na badala yake kuwataka kuwahudumia wananchi kwa lengo la maendeleo.
Kama wewe ni waziri wa barabara, barabara si yenye iko kwa town peke yake ama ile unatoka nayo nyumbani kuja kwa kazi. Kuna barabara sehemu zote za hii county. We expect you this time round to engage the public better.
Mandago aliahidi kuwa serikali yake itatoa fursa kwa vijana 600 watakaojiunga na idara mbalimbali eneo hilo. Sherehe ya kuapishwa kwa viongozi hao iliongozwa na hakimu mkuu wa mahakama kuu ya Eldoret, Charles Oblusta. Jotham San, MBCI kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, asante sana kwa kuwa pamoja nasi ndani ya MBCI Weekend. Tunaondoka kidogo, lakini tunakuacha na semi za siku tukirejea taarifa kemkem kutoka upande wa Eldoret. Usiondoke.
So we need to also see vile tutasaidia wenzetu pia tuweze kupata equipment kama hii kwa wakulima wetu, na ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutoshea Wakenya wote.